Karibu tukazungumza na shabiki wa Simba Sports ambaye amejitokeza hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Waliitwa na Ahmed Ally kwamba wajitokeze kwa wingi leo, ni ile siku ya furaha, ya burudani, ya kufunga mwaka. Wanafunga mwaka kwa staili gani mashabiki wa Simba Sports? Karibu tuzungumze naye hapa, tuambie anaitwa nani na anatokea wapi. Habari yako?
Nzuri tu, habari ya kazi.
Salama za kwako.
Mungu anasaidia.
Unaitwa nani na unatokea maeneo gani?
Mimi naitwa Bwana Shaibu, natokea Sinza.
Sinza. Tayari mapema hii upo Benjamin Mkapa. Bila shaka tiketi unayo.
Ndiyo.
Unasubiria tu ruhusa kuingia uwanjani.
Subiri muda kuingia, ndiyo.
Vipi michezo ya leo dhidi ya Tanzania Prison? Unakutana na watu ambao wameahidiwa milioni 30 wakishinda dhidi ya Simba.
Ni kweli wameahidiwa milioni 30, lakini mimi nawapa pole.
Hapa Prison pole.
Nawapa pole.
Kwa nini?
Kwa sababu ya milioni 30 itawatokea puani.
Tena?
Ndiyo. Hawatachomoka leo.
Hawatachomoka.
Ndiyo, watajitahidi kuzuia tu lakini hawatachomoka.
Simba mmejiandaje? Kwa sababu mmeshasema milioni 30 wameahidiwa lakini hawataondoka nayo.
Ni kweli. Kwanza ukizungumzia milioni 30, Simba wana zaidi ya milioni 30. Kwa hiyo kwao Simba ni motisha tosha tayari. Kwa hiyo ni lazima mechi hii ya leo tupate pointi tatu muhimu. Ndio maana
Kwa ile milioni 30 ya Prison ni motisha kwa Simba kufanya vizuri.
ndio motisha ya Simba kufanya vizuri.
Ila sio Prison kushinda dhidi ya Simba.
Yes, sio Prison kufanya vizuri zaidi ya Simba.
Na wameahidiwa pia wakitoa sare kuna kitita cha milioni 10 hapa.
Ndio, hawapati sare, hawapati ushindi.
Hawapati sare
Hawapati ushindi. Watakuja, yani watarudi kama walivyokuja.
walivyokuja.
Ndio.
Wamesema nao wamejiandaa vizuri kwa ajili ya kuzitaka hizo pesa.
Nakubali wamejiandaa vizuri, lakini Simba wamejiandaa vizuri zaidi kupata pointi tatu zaidi yao.
Unakwenda kuwa mchezo wa aina gani? Mnafunga mwaka dhidi ya Tanzania Prison. Mchezo wa mzunguko wa kwanza kule Sokoine lilipatikana goli moja la papato papato dakika za jioni, Jonas Mkude akafunga goli la moja pale.
Ndio kwanza alikuwa la papato papato, ilikuwa ni goli la uwezo kwa sababu tuliwapelekea moto wakakubali, tukapata pointi tatu muhimu. Sasa leo itakuwa ni zaidi ya kule. Kwa hiyo hapa ni lazima tupate pointi tatu, lakini mwaka tunaomaliza vizuri. Ni kweli mechi itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu kweli kweli, kwa sababu wao wakifikiria milioni 30 na hizo milioni 10 walizoahidiwa watakuja kujitahidi kukaza kaza kidogo tu, lakini baadaye watakuja kuachia
Wataachia tu kama ilivyokuwa kule Sokoine.
kama ilivyokuwa kule kwao.
Wao wameshawazoea.
Tushawazoea.
Wao wenyewe wanasema hivi, hizi milioni milioni washazichukua sana kwa Simba miaka hiyo.
Ni kweli walishazichukua, na ndio maana ule uwanja wao wa Sokoine kule tulikuwa tupati matokeo. Tumeuvunja mwiko.
Mmevunja mwiko kule.
Tumeuvunja mwiko baada ya kupata pointi tatu kule mechi iliyopita.
Pata pointi 3.
Ndio.
Kwa sasa hivi mnawaambia hapa tu.
Hapa ni pagumu kwao.
Hapa ni pagumu kwa kwenye kisinia cha Benjamin Mkapa.
Kwao. Hapa ni pagumu kwao, hawatotoka.
Mnawapa tahadhari gani hawa Prisons?
Waje kwa kujipanga, waje vizuri. Wasije kwa kuwaza milioni 30. Wakija wanawaza milioni 30 wataumbuka vibaya. Lakini pia nilikuwa nataka niwaambie watu wanaoahidi sana hizo milioni 30, si milioni 10, wangekuwa wanafanya motisha hizo pia ili waweze kuchukua ubingwa, sio kumfunga Simba tu. Hizo zimekuwa sana tu milioni 30, si milioni 10 ili waweze kumfunga Simba, haiwasaidii. Ukimfunga Simba leo alafu baadaye ukashuka daraja na kusaidia nini? Kwa hiyo inatakiwa sasa hizo milioni 30, si milioni 20 wao wanafanya pia wakicheza na Ihefu.
Ya, nimeona pia mechi kadhaa wakiziweka dhidi ya Yanga, dhidi ya Mtibwa, dhidi ya Azam FC walikuwa wakiwekewa hizo pesa.
Wanafanya kwa ajili ya timu kubwa, zile zingine hawaweki.
Wameweka kwenye Mtibwa pia huko nimeshuhudia. Au kwa sababu hizi inakuwa labda inapanda dau.
Motisha ingekuwa nzuri zaidi kwamba mkichukua ubingwa tunatoa labda milioni kadhaa.
Aha, unataka ile motisha ya ubingwa.
Ndio iwe hivyo. Sio ya kupata pointi 3 6 afu baadaye unakuwa wa mwisho. Haisaidii.
Katika mwaka huu wa 2022, tueleze tu kwa upande wa Simba yako, umekuwa mwaka wa aina gani kwako kama shabiki?
Kwa kweli umekuwa ni mwaka mzuri sana kwa washabiki wa Simba, ni kwa sababu wana matumaini na timu yao. Timu yao itakwenda kufanya vizuri ndani na kimataifa.
Yale ambayo yametokea mwaka huu, kwa sababu pia ni mwaka ambao mmekosa ubingwa wa FA, mlikosa ligi, the same ngao ya hisani.
Yale ni matokeo ya mwaka ulioisha,
Yalikuwa yanamalizikia.
yalikuwa yanamalizikia. Kwa hiyo sasa huu ni msimu mpya wa ligi. Huu tumejipanga vizuri kwenda kutetea ubingwa wetu. Wao wamechukua tu kwa bahati mbaya, na kwa sababu sisi tulikuwa tuna mechi nyingi za kimataifa, fatiki ya wachezaji na kila kitu. Lakini tunashukuru kwa sasa hivi wao wana mashindano ya kimataifa na sisi tuna mashindano ya kimataifa. Sasa mzoefu atajulikana nani?
Kwa mtakutana.
Tutakutana kule. Wao wanatoka na sisi tunatoka, afu tunakutana kwenye ligi. Sisi tushazoea fatiki.
Mshaizoea. Namna ambavyo mwendelezo upo wa ligi kuu soka Tanzania bara ni gap kama la takriban alama 6 dhidi ya mpinzani wenu, mechi zikiwa sawa.
Ndio.
Hii kama mashabiki kwenu mnalichukuliaje? Kwa sababu kuna alama 6 ni nyingi tunafahamu.
Alama sita ni kukate kauli kwanza, sio nyingi kwa sababu ni mechi mbili tu.
Mechi mbili Yanga akipoteza.
Mechi mbili sio akipoteza, kwa sababu mimi na yetu hatujacheza.
Hamjacheza mechi.
Bado hatujacheza mimi na Yanga. Kwa hiyo Hizo nazihesabia za kwangu.
Unazihesabia hizo alama. Mlianza kuhesabia za Azam lakini za Azam washazikata.
Sisi hatuangalie Azam.
Nilisikia kwamba moja ya mechi ambazo Simba alikuwa akizihesabu kwa Young Africans ni mechi na Azam FC.
Sisi hatuwezi kuhesabu za Azam kwa sababu timu
mlikuwa mkimhesabia akipoteza Yanga na Azam.
Hapana. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu huwezi kumhesabia, hakufungwa na Azam lakini alikwenda kufungwa na Ihefu. Kwa hiyo anaweza kufungwa na timu yoyote pia.
Kwa hiyo mhesabia na yoyote ila Mnaanza kuhesabu hiyo ya kwenu.
Yoyote. Ya kwetu sisi. Kwanza ni ya kwetu, alafu tunaangalia na mechi nyingine itakayokuja.
Mechi nyingine.
Ni mechi zingine zitazokuja. Si ajabu hata ya kesho anaweza akabaki.
Na Mtibwa.
Na Mtibwa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, ni shabiki wa Simba akijinasibu hapo kuhusiana na mchezo wao dhidi ya Tanzania Prisons hapo baadaye kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mechi yenyewe ni saa 12:15 jioni katika uwanja huu huu wa Benjamin Mkapa. Naitwa Zaina Mohamed, Jackie Voice nyuma ya kamera.